Movie za kwenda kuangalia ambazo tunatoa kama tuna recommend wewe ukaangalie.
Yeah. The Waiter ni ya Kinigeria.
The Waiter, The Conjuring Last Light.
Story inaanza, mchungaji ndio inaanza, ni mchungaji huko anafanya mapenzi na huyo mwanadada.
Mwanangu, mtoto wako amezidiwa, hali yake sio nzuri.
For Zombies, Eyes of Wakanda. What's up?
Hi.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Mbona unacheka?
Hadi useme what's up.
What's up? What's up? Hujai kuona hiyo tangazo eh? Kuna tangazo moja la kilevi kimoja hivi wanasemaga what's up? What's up? Kuna mwanangu mmoja anaitwa Prince, nikimwambia tu what's up ananielewa. Mambo, unaendeleaje?
Poa.
Afya yako za kupotea?
Alhamdulillah. Mzima.
Baada ya wipo ni watu wakayeja. Anyway, leo tuko hapa kujadili movie ambazo sisi tumeona ni best, wewe ukazitazame. Tunaona ni movie ambazo tunakushauri ukaangalie kwa sababu sisi tumeziangalia na tumeona zinakufaa. Inaweza ikawa ushaiona tayari. Kwa hiyo kama umeiona you just skip it, lakini naamini katika hii list kuna movie ambazo wewe hujaziona. Kwa hiyo tunakurecommend wewe uende ukaziangalie. This is what we are going to talk today. Na usiondoke kwa sababu the last movie is the best movie. I promise you is the best movie and you must watch it. Kwa hiyo usiondoke, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kusubscribe, like na kushare pia na watu wengine waweze kupata list hii, waweze kutazama filamu hizi na waweze kuenjoy. Na mimi niko na Saida Omari.
Yeah, yuko na Saida Omari.
Nani yuko?
Amani. Movie tuseme ni movie za kwenda kuangalia ambazo tunatoa kama tuna recommend wewe ukaangalie.
Yeah.
Movie yangu ya kwanza kabisa inaitwa The Conjuring Last Light, imetoka tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu 2025. Hii movie ni horror movie. Since tupo katika mfumo wa Halloween, kwa hiyo nitazungumzia horror movie. Kwa hiyo movie yangu ya kwanza ndio hiyo. Hii movie ni ya kutisha kama unapenda movie ambazo zinatisha.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo it's okay.
Mimi sio mpenzi wa movie za kutisha.
Hii movie inahusu hii familia ya mke na mume. Kazi yao wao ni kuwinda hizi roho za mizimu, majini, mapepo. Kama mtu unahisi nyumbani kwako labda kuna kiumbe wa namna hiyo ameingia, unawapigia simu, then wanakuja nini? Wanakuja wanamuinda hiyo roho mbaya, labda ni jini sijui, then wanakuondolea. Sasa hii movie inaanza kabisa mwanzoni kabisa, ambapo ndio imebeba story nzima. Huyu mke na huyu mume, Ed Warren na mke wake, wameenda kwenye hiyo nyumba kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuwinda. Maana huyo mtu aliwapigia simu kwamba kuna hiki nyumbani kwangu. Kwa hiyo kufika pale, yule dada akawahadisia story nzima. Alivyohadisia sasa wameingia sasa kwenye kile chumba ambacho yule mdada anajua kwamba jini ndio ipo mule. Baada ya kuingia mke na mume, mke alikuwa mjamzito, akamwambia mke wangu, mume wangu, mimi naweza kumudu hii kazi, niachie mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke akawa ameingia kwenye kile chumba ambacho kinahisi ndio kuna zimu. Mwisho siku akakuta kioo. Sasa baada ya kukaa na kuhisi, yule mwanamke akashika kile kioo, kile kioo kikaweka crack. Mwisho siku kumbe yule mzimu ambaye alikuwa mule ndani akaingia moja kwa moja kwa yule nini mtoto wake kwenye mimba. Kwa hiyo director anajaribu kuonesha kwamba yule mzimu alivyotoka mule, alivyoingia mule kwenye ile mimba yake kwa mtoto, hapo hapo mama akaanza kusikia uchungu, akampeleka hospitali, akajifungua mtoto.
Ujauzito.
Kwa bahati mbaya mtoto akataka kufa, lakini Mungu ni mwema, akafanya miujiza, yani akaplay vya kutosha. Mwisho siku mtoto wake akapona na akampa jina Judy. Kwa hiyo movie nzima huyu Judy inaonekana ni anatembewa na hivi viumbe vya ajabu. Kila akikaa vinamtokea, mara ana visense, mara ana vihisi. Na ukiangalia familia yao ni familia ambao wanawinda hivi viumbe vya ajabu. Kwa hiyo familia nzima wanaviona vitu vya kawaida, japokuwa yule mtoto vilikuwa vinamsumbua. Lakini sasa tunaona kwamba kwa upande mwingine kuna familia nyingine tena, yule kile kioo ambacho walichokutana nacho miaka ya nyuma Judy anazaliwa ndio kimeingizwa kwenye hiyo nyumba nyingine kabisa. Sasa kumbe lile zimwi lilikuwa ndani ya kioo. Mwisho wa siku ile familia baada ya kupokea kile kioo, sasa mazingaombwe akawa ameanza mule ndani. Alafu ukiangalia hii familia ya Judy mama yake na baba yake ndo kazi yao kuwinda. Sasa ikabidi wafanye nini? Waende waka provide msaada kule. Mwisho wa siku kumbe kile kioo, yule jini ndio yule jini ambaye aliingia kwa Judy. Kwa hiyo Judy akajikuta ameenda kwenye ile nyumba, akawashirikisha wazazi wake. Kwa hiyo ni movie ambayo inaelezea sana masuala ya kuwinda winda hayo mazimu. Kama unapenda horror movie, nenda kaangalia hii movie, ni nzuri sana.
Okay, sawa. Wanaopenda movie za kutisha bwana. Mimi
Yeah, yani inaitwa The Conjuring Last Rites.
The Conjuring ziko nyingi, najua.
Ya 2025.
Najua watu wanapenda movie za kutisha. Mimi sio mpenzi wa movie za kutisha. Mimi ni team Marvel na team DC, mzee wa comics pamoja na superhero movies. Mimi leo niko na movie mbili ambazo nitazielezea kwa kifupi sana kwa sababu zinaeleweka. Lakini sio, actually sio movie, ni animation series.
Mambo yangu hayo. Napenda sana katuni jamani.
Ya kwanza ni Marvel Zombies na ya pili ni Eyes of Wakanda. Mimi nitaanza na Eyes of Wakanda kwa sababu ndio kwenye timeline ndio ya kwanza. Lakini pia watu wajue kwamba Eyes of Wakanda ilitoka before Christ, yani inaelezea historia ya Wakanda even before Christian, kabla hata ya kuja kwa Kristo.
We.
Alafu ikaja ikaelezea Wakanda after Christian Anno Domini, alafu tunakuja kuconnect na Wakanda ya sasa hivi ya Black Panther. So kwenye hii Eyes of Wakanda inazungumzia watu ambao wanaitwa War Dogs. War Dogs ni wale ambao tulikuwa tunawaona kwenye Black Panther, walikuwa wanatumwa kwenda kwenye mataifa tofauti tofauti kufanya upelelezi, akiwemo Nakia ambaye ameigiza yule dada wa Kenya, Nakia, who is Nakia? The girl from Kenya. Eti nimemsahau jina.
Hivyo hivyo Nakia, ehe.
Lupita Nyong'o ambaye ndo ameigiza Nakia.
Mweusi hivi, yeah.
Yes, wale wanaitwa ma War Dogs au wapelelezi ambao wanatumwa kwenda kwenye mataifa tofauti tofauti. So hiyo Eyes of Wakanda ina explore au War Dogs walipokuwa wanatumwa kwenda kwenye sehemu tofauti tofauti za nje ya Wakanda, halafu wanajikuta wanavutiwa na yale maeneo, kwa hiyo wanatamani kubaki wasirudi tena Wakanda. Tuliona kwenye Black Panther aliyekuwa babake na Killmonger alitumwa Marekani kwenda kufanya upelelezi kwa ajili ya kutafuta vibranium zilikopelekwa. Mwisho wa siku akajikuta amependa mwanamke kule, akamuoa ndo akamzaa Killmonger.
Yeah.
Sasa huku tunaonyesha kwamba sio yeye tu, walikuwepo watu wengi walikuwa wanatumwa mataifa tofauti tofauti. Kuna ambao walienda Egypt, kuna ambao walienda Ethiopia, kuna ambao walienda China. Kuna mission tofauti tofauti. Yaani mission inaanza, kuna bibia anatumwa kwenda kumkamata mtu ambaye yuko Egypt, yeye alikuwa anajiita King Lion. Kufika kule yule lion akamwambia, wewe umetumwa kuja kunikamata mimi unirudishe Wakanda. Mimi sirudi Wakanda. Mambo ambayo nimeyaona huku hayawezi kunifanya mimi nikarudi Wakanda. Wakanda tunaishi kama watumwa, tunatumikishwa, tunakuwa chini ya mfalme.
Yeah.
Mimi hapo umenikuta niko kama mfalme. Siwezi tena kurudi huko.
Yaani kila kitu ni yeye mwenyewe ajitegemea.
Siwezi kurudi tena Wakanda. So akajaribu kupigana naye, mwisho wa siku akashindwa kumrudisha, akasema mimi siwezi kurudi, bora nife. Yule dada sasa tunakuja kuonyesha kwamba yeye ndo akaja kuwa mtu wa kuassign hao War Dogs. Kwa kuna War Dogs ambaye kuna mmoja alipelekwa China kwenda kutafuta vibranium China, akaja akaleta akapata mpenzi, yule mpenzi mwisho wa siku akaja akarudi naye Wakanda, lakini hakurudi naye kwa makao mazuri. Yani aliondoka na ile vibranium, afu yule mpenzi akatumwa akamfuatilia yule mtu Wakanda. Kuna mwingine alikuwa Ethiopia, na hiyo Ethiopia ndio wa mwisho kabisa ambao walikuwa wanafuatilia kitu kama shoka, ambaye ile shoka ilikuwa kwenye hii Eyes of Wakanda wamekuja kufanya time travel, kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ndio the first Black Panther, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuja alipigana na viumbe vya ajabu. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba ili waweze kuvishinda vile viumbe vya ajabu wanahitaji nyundo ambayo ile nyundo irudishwe sehemu husika ambayo ni Ethiopia. Sasa ile nyundo iko kwenye past, ambayo ndo wanarudi wa travel back in time kwenda past kuitafuta ile nyundo, ambayo hiyo nyundo wanakuja kukutana na mtoto wa prince, yani prince wa Wakanda at that time.
Kwa inabidi warudi past.
Ndo anamwambia mimi ndo Black Panther, the first Black Panther of Wakanda, na nimepigana imeshindikana, inabidi hiyo nyundo mlirudishe mlikoitoa. Akamwambia sisi tumetuma mission ya kukusanya vibranium zote zilizo kwenye mataifa tofauti tofauti tulete Wakanda.
Zote.
Wewe unatuambia tena leo turudishe nyundo ilikokuwa. Akaambia tutakuamini vipi? Ndo akawaelezea kwamba miaka ijayo mbeleni Wakanda itavamiwa na itakuja kupigana vita kubwa sana na watu wengi sana watakufa. Kwa yule mtoto akaona maybe anaongea ukweli, kwa akalazimika kurudisha ile nyundo, ambayo hiyo nyundo ndo tumekuja kuiona mwanzoni mwa Black Panther. Killmonger anaishika anaambia kwamba this was taken from Wakanda.
Yeah.
Kwa ndo hiyo inaitwa Eyes of Wakanda. Lakini series ya pili ni Marvel Zombie. Marvel Zombie inazungumzia ni muunganiko kati ya Marvel Zombie na series ya animation ambayo inaitwa What If.
Nao ni animation pia.
Yes, ni animation series, lakini zote zipo kwenye timeline ya MCU, Marvel Cinematic Universe. Ambayo hii What If ni series ambayo nilikuwa nazungumzia dimensional timeline, kwamba what if ingetengenezwa hivi, what if ingekuwa vile. Yani what if inazungumzia kwamba alternative timeline. What if yule Thanos alipokuja duniani angekutana na dunia tofauti na ile ambayo aliikuta kwenye ile Avengers Infinite War. So kwenye What If kuna story ya inamzungumzia Hope. Hope ambaye alikuwa ni mke wa Hank Pym wakati kwenye Ant-Man. Aliingia kwenye Quantum Realm. Kule kwenye Quantum Realm alipotea kwa muda mrefu, wakaenda kina Hank Pym pamoja, Hank Pym mwanae pamoja na Ant-Man mwenyewe wakaenda kumtafuta kule kwenye Quantum. Sasa What If inaelezea kwamba what if Hope alipoingia mle kwenye ile Quantum alipata virusi, alafu vile virusi vikawa vinafanya awe kuwa anakula damu za watu na anaambukiza watu kuwa mazombi. Sasa baada ya kwenye hii Marvel Zombie inaanza tayari mji mzima wa New York ushageuka kuwa mazombi. Wale masuperhero tunawajua sijui Miss Marvel, Captain America, Thor, wote wanakuwa mazombi kwenye movie. Lakini pia Kamara ambaye alikuwa ni Miss Marvel ndio mtu pekee ambaye anatakiwa kuwaokoa wenzie kwa sababu ana bangili ambazo zina cosmic power, ambayo ile cosmic power anaitaka Wanda. Na kwenye hii Marvel Zombie adui ni Wanda, Wanda Vision, Wanda Maximoff ambaye alikuwa ni mpenzi wa Vision. Sijui kama unanielewa kwa sababu sio mtu wa Marvel.
Nakuelewa, ni kwa sababu napenda katuni, tuendelee, ehe.
Yes, so Wanda ni adui, anataka kuwa powerful. Sasa kwenye hii Marvel Zombie wametuonyesha kwamba zile Infinity, wametuonyesha kwamba baada ya Thanos kupata zile Infinity Stone, Black Panther akagundua kwamba sasa dunia inaelekea kuteketea. Kwa hiyo akajitoa muhanga yeye, akampiga Thanos, akamdumbukiza kwenye ile power source ya Wakanda ambayo ilikuwa kwenye Black Panther. Tumeona kuna train inapita, kuna vibranium inapita kwa kasi, akamdumbukiza kule. Kwa hiyo Thanos na Black Panther wakawa wamekufa, wame sacrifice. Lakini zile stone zikawa zimetoka. Sasa hawezi kuzishika kwa sababu zilivyotoka zile stone zilikuwa zinaenda kuteketeza dunia nzima. Kwa hiyo wakabidi watafute kiumbe ambacho kinaweza kuzihold zile stone zisiweze kuteketeza dunia.
Kwa hiyo inaitwa Marvel Zombie.
Zombie. Na zile stone aliyekuwa anaweza kuzihold alikuwa ni nani? Hulk. Ndo alikuwa na nguvu za kuweza kuhold zile stone. Kwa hiyo sasa wenyewe Marvel Zombie, Hulk ameonyeshwa kuwa ni mtu ambaye ana hold zile stone ili zisiende kwa mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu ataweza kuiteketeza dunia.
Yeah.
Nilichokipenda kwenye Marvel Zombie ni introduction ya Blade. Blade ambaye tumekuja tulimjua miaka ya enzi zetu sisi millennial, nyinyi Gen Z hamwezi kumjua.
Miaka iliyopita. Miaka hiyo.
Blade ambaye alikuwa ni vampire, alikuwa half vampire half human, alikuwa anapambana na vampire. Ni one of the first characters kutoka kwenye comics za Marvel. Humu wamemtumia Mahershala Ali kama Blade kwa mfumo wa katuni na sauti pia, lakini wametuonyesha kwamba Blade sasa hivi sio yule tunayemjua sisi ambaye ni zombie, bali Blade anaendeshwa na spirit ambayo inaitwa Khonshu. Khonshu ni spirit ambayo ilikuja ku introduced kwenye Moon Knight, ambayo Moon Knight imechezwa na Oscar Isaac ambaye aliigiza kama ana personality tatu.
We.
Akiingiliwa na huyo Moon Knight anakuwa ni mnoma. So this time Moon Knight wame merge Moon Knight pamoja na Blade, wametengeneza kuwa kitu kimoja.
Anapigana hatari.
Huyo Blade anakata mapanga watu. So watu wakaiangalie Marvel Zombie pamoja na Eyes of Wakanda.
Okay, sasa movie yangu ya pili, mi hata huko sipo. Movie mimi sio animation.
Kwenye animation.
Animation napenda, lakini animation napenda kama luxury tu movie. Yeah, ni movie sio kama movie nyingine, sio luxury, yani ile ni movie, yani nikitaka ni furahi ni cheki naangalia animation. Movie yangu ya pili ni imetoka Septemba 2019 2025, inaitwa The Lost Bus. Hii The Lost Bus ni movie ya 2025, imetoka mwezi wa 9 tarehe 19. Hii movie story yake kwa ufupi inahusu kwamba kuna huo mji ni California kama sikosei, lakini kulikuwa kuna miti mingi, alafu kulikuwa kuna upepo, yani mvua haijanyesha muda mrefu sana kwenye huo mji. Kwa hiyo sasa kukatokea shoti kwenye hizi, unajua hii minara mikubwa hii, ikatokea shoti. Sasa katika moja ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye ile minara ikaanguka chini, na chini kulikuwa kuna majani. Kwa hiyo mwisho wa siku ikasababisha cheche, hizo cheche zikapelekea moto kuwaka. Kwa hiyo ule moto ukawa unasambaa kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku ukasambaa kubwa. Afu ilikuwa ni mida mida ya asubuhi.
Yeah.
Kwa hiyo asubuhi watu waenda kazini wakaona, wakapiga simu sehemu za wanazohusika, watu wenye wale ambao wana kazi ya kuzima moto wakaenda hadi eneo la tukio. Kufika eneo la tukio wanafika moto umeenea sehemu kubwa, kwa sababu ile ni sehemu kwa kuna upepo, yani ilikuwa ni hali ya hewa ya upepo mwingi na afu kwa kuna majani, kwa ule moto ukawa unaenea unaenea. Yani wale sasa wazima moto kufika pale wakawa wameshindwa kufanya nini, kuzima ule moto.
Yeah.
Ikabidi wafanye nini, watafute namna nyingine. Sasa kutafuta namna nyingine, ule moto unazidi kuspread, yani unazidi tu kuenea, mwisho wa siku ukafika mpaka kwa watu wa nini wanaokaa. Apart from that, kuna familia nyingine, kuna story nyingine director ametuonyesha kwamba kuna huyu mbaba, yeye ni driver, ni basi driver la gari la shule. Kazi yake yeye ni kuchukua wanafunzi, kupeleka wanafunzi, kuchukua wanafunzi shule, kupeleka nyumbani, kuchukua wanafunzi nyumbani, kupeleka shule. Ilikuwa kazi yake. Lakini pia na familia yake ambaye anaishi bi mama yake pamoja na mtoto wake. Kidogo hawajaelewana, baba mtu na mtoto wake kidogo hawaelewani. Kwa hiyo sasa kuna hiyo siku sasa huyu baba ameamka, akachukua wanafunzi shule, akachukua wanafunzi nyumbani, akawapeleka shule. Kuwapeleka shule sasa ule bosi wake akamwambiaje? Huyu mkaka anaitwa Kelvin. Akamwambia Kelvin, inabidi hilo gari ushapeleka wanafunzi shule, inabidi upeleke service likafanyiwe, afu urudishe mtu mwingine achukue aendelee na ruti zake. Umeona? Sasa Kelvin wakati anaenda sasa kufanya hiyo maintenance, akapitia Shell, alafu mamake nyumbani akampigia akamwambia Mwanangu, mtoto wako amezidiwa, hali yake sio nzuri. Muda huo huo ule moto kwenye huo mji wao unazidi kufanya nini?
Kwa mkuu.
Kuspread. Sasa huyo baba akawa amechanganyikiwa. Bosi wake anamwambia hawai kurudi, mama yake anamwambia mtoto wake nyumbani anaumwa. Umeona? Alafu muda huo mji umevamiwa na moto. Yaani ni kuna sehemu moto huko ushasambaa, na kadri na muda unazidi kwenda ndo upepo unakuwa mkali, moto unazidi kusambaa. Sasa huyu mkaka kaa anafanyaje? Sasa akaa anajiuliza nifanyaje? Niende nyumbani, mwanangu anaumwa afu mamangu hajiwezi, au nipeleke hili gari wapi? Nyumbani, shule, huyu bosi wangu analitaka. Sasa wakati wa kutafakari na moto ushasambaa na taarifa za habari zinasema kwamba watu walio katika huo mji watoke, wahamie mji mwingine. While kuna wengine tayari washaanza kudhurika, nyumba zishaanza kuungua. Mwisho wa siku yule bosi wake akapokea ripoti kwamba kuna shule nyingine tawi, yani maana si shule kubwa kwa ina tawi, kwamba kuna wanafunzi wapo hawaja kuchukua wazazi wao, inabidi wachukuliwe wapeleke sehemu salama, kwa sababu ile sehemu pia moto unaweza kufanya nini?
Kufika.
Ukafika. Sasa wakati yule Kelvin anajiuliza sasa niende nyumbani au niende kupeleka gari kwa bosi, bosi wake akaa amepiga simu amesema kama kuna mtu ana gari empty halina wanafunzi, please naomba wapitie wanafunzi katika kituo fulani, ukachukua hao wanafunzi wapo 23 uwapeleke sehemu fulani salama ambapo moto hautafanya nini, hautasogea. Sasa muda huo Keith akiangalia gari lake liko empty, watoto moto unakaribia kufika sehemu ambayo ulipo, mtoto wake nyumbani anaumwa. Kwa akasema nifanyeje? Mwisho wa siku akadecide kwamba bora ni wakati naenda nyumbani kwangu, bora niwapitie wanafunzi niwachukue niwaache, then nirudi nyumbani mimi nikachukua familia yangu nikaiokoa kwenye moto. Akamwambia bosi wake, basi bosi, mimi nitaenda kufanya nini? Nitachukua au wanafunzi nitawachukua mimi nitawapitia. Bosi wake akasema sawa. Sasa wakati anatoka pale alipo anaenda kuwafuata wale wanafunzi wapi? Shule. Mwisho wa siku yale mawasiliano yakakata, sababu moto ulikuwa unazidi kusambaa. Yaani kama nilikuwa ni mvua ya moto, moto ulikuwa unazidi kusambaa kwa sababu kulikuwa kuna upepo kwenye mji, kulikuwa hakuna mvua kabisa, moto ukawa unasambaa. Sasa yule wakati anaenda kule mawasiliano yakakata. Sasa yule mwalimu, ina maana serikali ikaa imechange location kwamba watu wote ambao tumesema tukutanane sehemu fulani, hiyo sehemu tusiende kabisa, na moto wapo unafika, kwa hiyo inabidi tukutane sehemu ambayo inaitwa Chiko, sehemu nyingine kabisa. Sasa yule Kevin hajui mawasiliano yamekata, atapata wapi taarifa? Sasa yule bosi wake akawa anatafuta, anajaribu kumtafuta ili amwambie hao wanafunzi waende kuwachukua, usiwapeleke sehemu hiyo, hiyo sehemu tayari moto unakaribia kufika. Kwa hiyo yeye hajui. Kwa akaenda akawachukua wanafunzi, akakutana na mwalimu mwingine anaitwa Mary. Huyu Mary ni ameigiza kwenye Barbie, hii movie ya Barbie. Ameigiza kama mhudumu kama sikosei. Sasa alivyokutana na yule mwalimu akachukua wanafunzi. Sasa wakati wanaelekea hiyo sehemu ambayo wameambiwa waende for the first time, kuna foleni sio kitoto. Kila mtu anataka kujiokoa na moto. Yaani kila mtu anataka kujiokoa na moto aondoke hiyo sehemu. Yaani sasa ukiangalia ile basi ni likubwa, alafu yani magari nyingi kuna foleni, kwa hata kupenya penya likaa inashinda. Lakini yule Kelvin alikuwa na akili, alafu nilikuwa tu ni driver ambaye amebobea kabisa, atafute namna. Akamwambia Kelvin, akamwambia yule Mary, hapa lazima tutoboe na tunapita. Sasa katika kuhangaika kuhangaika, mwisho wa siku akajikuta ametoboa, amefika hadi hiyo sehemu husika ambao wameambiwa. Kufika pale wamekuta moto wote ushaenea hiyo sehemu. Watoto wakaanza kulia. Imagine kwenye gari una watoto 22 na wewe mmoja na pamoja na matroni wao, jumla mpo 25, 24. Sasa hamna sehemu ya kwenda, mji wote una moto. Kwa hiyo yule mbaba ni alipambana na wale wanafunzi kuwatoa. Hivi ninavyosema moto ninamaanisha yani mji mzima. Kwa mfano umeona hii Dar es Salaam yote ijae moto, kasoro Kigamboni. Yaani ndio hiyo movie. Kwa hiyo yule Kevin alikuwa anapita na ile basi katikati ya moto, huku moto huku moto, msituni, mpaka apambane na hao nini wanafunzi. Sasa wakabidi wajiongeze, mawasiliano yamekata, tunapeleka hapa, inabidi yani akasema sasa hapa inabidi tupambane mpaka tupate sehemu ya kwenda kufikisha watoto salama. Mwisho siku akapambana. Ni movie nzuri, kama unataka kuangalia movie kaangalie movie, historia yake kidogo ina capture. Mwisho siku Kofi akapambana, akafikisha watoto sehemu husika, wazazi wakamshukuru, na yeye akarudi kwa familia yake. Movie imeisha. Ni movie nzuri, kama unapenda movie ambazo unaweza ikakusisimua kidogo, nenda kaangalie movie.
Na unatakiwa ujue pia wewe na watazamaji wengine kwamba hiyo movie iko based on true story.
Yeah, ni true story ya.
Hii incident ya moto kuwaka ilitokea kweli California, na kuna moto ulishia kuwaka mwaka 2018 unaitwa Camp Fire.
California.
Huo moto ulishika mkubwa. Kwa hiyo wame fictionalize, wametengeneza story ndani ya story.
Yeah. Kwa kama mtu anataka kwenda kuangalia, hii ndio movie ambayo mimi nimemrecommend akaangalia. Movie yangu ya tatu, kwa sababu nimesema huu, yani sio nimesema huu ni msimu wa Halloween. Kwa hiyo movie yangu ya tatu itakuwa ni horror movie. Hii movie yangu ya tatu inaitwa Visions. Imesema inaitwa Visions.
Visuals.
Imetoka 2025 Oktoba. Yaani tu mwezi huu ambao tunaongea. Hii movie mnajua, yani si nisemaje, inatisha kwanza.
Inatisha tu vizuri.
Eti inatisha tu vizuri.
Kwa sababu yani ukiangalia kama wewe ni muoga lazima usisimke. Story yake ni kuna huyu mdada yuko broken, yani yuko depression kwa sababu yani movie inaonyesha ina director anajaribu kumuonyesha kwamba yani yuko very broken, yupo depression mpaka akaamua kuzima simu, kujitenga na watu, kwenda kukaa kwenye nyumba ya dada yake ambayo alinunua zamani. Umeona? Sasa wakati amefika kwenye nyumba, amefika amekaa mwenyewe, anajiandaa, mara akasikia hodi. Hiyo ni mida ya usiku, yani ni midnight. Akasikia hodi mlangoni. Koko. Akaenda akafungua. Kufungua ni mbibi tu, mbibi mdogo, yani sio mbibi, yani mbibi mfupi mfupi tu, ni mzee. Akamwambia hodi, karibu, nikusaidiaje? Akamwambia mimi najua kwenye hii nyumba kuna mtu akaa amekaa sijui. Sasa katika kuongea kuongea akamwambia samahani, unaweza kuingia ndani? Nje baridi sana afu mzee. Kwa kitendo cha kumkaribisha mtu ambaye hamjui ndani kwake. Hapo sasa ndo changamoto ilipoanzia.
Na tunasemaga hapa kila siku kikulacho
Tunasemaga kumkaribisha mtu ambaye humjui ndani kwako, mtu jina neno unamkaribisha. Sasa yeye ndio alichofanya huyo dada. Akamkaribisha ndani, yule bibi kufika akamwambia naomba maji. Akaenda kuchukua maji akampa. Alivyompa yule bibi akamwambia utanisamehe sana. Akamwambia mbona sikuelewi? Akamwambia sina namna lakini inabidi nifanye hivi. Akamwambia mbona mimi sikuelewi? Yaani leo usiku lazima ufe. Yule bibi akamwambia leo usiku lazima ufe.
mimi ningekufa hapo hapo.
Umeona? Bibi akamwambia leo usiku lazima ufe. Akamwambia mbona mimi sikuelewi? Unaweza kuondoka nje? Akamwambia sawa mimi naondoka lakini na mzigo wako. Mzigo gani? Akachukua boksi akampa. Yule boksi alivyofungua ndani, unazijua vile vitu ambavyo walikuwa wanatumia zamani kama timeline, yani ile ambayo inakaa hivi huku michanga inashuka chini, ehe, yani ni kama ina count muda, ehe. Akamtolea ile, akamtolea na kile kiboksi, huu mzigo wako. Akamwambia no no no, ondoka navyo, ondoka navyo. Akamtimua, maana hamuelewi. Mtu kamkaribisha, anamwambia sijui utakufa, sijui nini, yani hamuelewi. Akamtimua. Kumtimua akamwambia utanisamehe sana nini. Akamtaja jina lake, lakini leo lazima ufe. Akaenda kusema katika kila baba, leo lazima ufe. Yule bibi akaondoka, ile box akaacha pale mlango pale nje barabarani, akaondoka. Sasa yule dada akawa ameogopa, akampigia simu, akaongea na mama yake. Alafu kesho yake alikuwa na tukio. Alikuwa kama ana sherehe kesho yake, akampigia mama yake akamwambia mama, mbona mimi simuelewi? Kuna mtu amekuja hivi na hivi. Akamwambia mama yake, mama yake akamwambia bwana achana nao, hiyo itakuwa tu labda mwenyewe una mawenge, lakini huyo mtu ambaye atakuwa tu mpita njiana na lolote. Sasa mbona ameacha boksi lake hapa nje? Hamna shida. Mimi naliacha bwana. Basi akaliacha yule dada akaenda zake ndani akaoga akajiandaa kulala. He? Anafika sebuleni anakunywa kinywaji, anakuta ile boksi lipo ndani. Yaani anakuta ile boksi lipo ndani. Anashangaa, he, kwa nini ile boksi lipo ndani sasa? Ikabidi sasa afanye nini? Aangalie mle ndani kuna nini. Ndio mwisho wa siku sasa ndo mazingaombwe yakaanza. Kwa lile shetani lilikaa linamtaka huyo dada aeke ndani ya lile boksi kitu anachokipenda, kitu ambacho anakihitaji na kitu ambacho anakichukia. Something that he love, something to hate na something to need. Alimwambia aviweke hivyo vitu kwenye hilo box. Asipoviweka ni anakufa.
Do.
Na kila kitu kina muda wake. Something to need inabidi kiweke, inabidi muda wake ukipita kama hujaweka unakufa. Kitu ambacho unakipenda usipokiweka kama muda wake ukifika unakufa, na kitu ambacho unakichukia hivyo hivyo. Kwa hiyo mdada akawa anajiuliza kitu gani nakipenda? Yaani inabidi ufikirie, yani amani mtu anakuuliza kitu gani unakipenda? Yaani kitu gani unakipenda?
Mbona mimi sijui kitu.
Na usidanganye. Yaani weke like for real, for real hiki mimi nakipenda. Na kitu gani unakichukia, yani like for real, for real, sijui unaelewa, na kitu gani unakihitaji. Kwa hiyo ni movie ambayo inasisimua. Mimi katika, yani kwa ufupi, kuna kitu ambacho anakihitaji ambacho alikiweka yule dada kwenye ile box ni kidole. Yaani ni alijikata kidole akaeka. Hebu imagine hayo maumivu. Ni alikata kidole chake hiki cha shahada ni akaeka kwenye ile box. Kwa hiyo ni movie ambayo ni inasisimua, ni nzuri ya kutisha, ni unaweza ukaangalia usiku mchana kama wewe ni konki. Inaitwa Vicious 2025 Oktoba.
Kuna mtu ameniuliza, amenitumia ujumbe na usoma kama ulivyo. Anasema brother, samahani sana kama hautojali, naomba unitajie list ya movies kama 5 hivi au 6 za action kali, mfano za Wiz, Mission au kutafuta mali za kale au zinazohusu racing. Mimi nitaanza na zinazohusu racing. Ya kwanza kabisa ni Gran Turismo.
Kwa nini mimi nitaanza na
Yeah, racing. Ya kwanza kabisa ni Gran Turismo ambayo hii inamzungumzia kijana ambaye alikuwa anacheza gaming za racing. Alikuwa anacheza game simulators zile, unakaa kwenye kiti unacheza racing kwenye TV kwenye game. Sasa wakawachukua, ikatokea kampuni ambayo ilikuwa ni Japani, ilikuwa inatengeneza zile simulators za kucheza game. Ikawachukua wale vijana ikapeleka kwenda kufanya racing ya real life, yani kwenye magari.
Kwa hiyo unachukua zile skills za kwenye game unaenda kuzipeleka kwenye magari.
Kwenye real life.
Ehe. Kwa hiyo sasa hiyo ni Gran Turismo, lakini nyingine ambayo imetoka mwaka huu inaitwa F1. F1 kirefu chake ni Formula 1 ambayo yuko Brad Pitt pamoja na Damson Idris. It's one of the best movies. Inaelezea tu kwa rising and the fall and the rising of bwana Brad Pitt, ambapo alikuwa ni racer, akaja akafeli, akawa anaishi kwenye gari yake.
Yeah.
This time rafiki yake akaja akamfuata akamwambia, bwana, mimi na kampuni ya racing, kwa nataka nikuchukue ukarace kwenye Formula 1. Kule anaenda kukutana na Damson Idris ambaye alikuwa yeye tayari ni kinara kwenye ile racing. Then wanakuwa kama maadui mwanzoni, baadaye story zinavyozidi kwenda, baada ya kuwa Damson Idris kujua kwamba Brad Pitt ni mtu mzuri, wanakuja kuwa marafiki, mwisho wa siku wanakuja kushinda racing. Lakini Damson alipata ajali. Inataka kufanana, ukiangalia Gran Turismo na hii F1 zinataka kufanana. Tukitoka kwenye upande wa racing, tukija kwenye upande wa action.
Movie ya tatu.
Yeah, mambo 5 au 6. Tunakuja kwenye movie za action.
Nakusabia ya tatu, ehe.
Movie za action, sitowaacha ndugu zangu Marvel, akaangalia Fantastic Four, lakini pia akaangalia Thunderbolts, Superman, hizo ni kwa upande wa superhero.
Yeah, ni nzuri. Ah, Superman usimshauri.
Superman, mwanangu kuna bifu. Anyway, sawa, akaangalie Predator, Killer of the Killers, yes, ni action yenyewe.
Yeah.
One Battle After Another, Mission Impossible, The Final Reckoning nimetoka juzi tu hapo, pia ni ya action pia akaangalie. Family Planning ya Mark Wahlberg, kuna Back in Action ya kwake Jimmy Foxx. Hizo zote ni action movies. Kuhusiana na heist, kuna movie inaitwa The Waiter, ni ya Kinigeria.
The Waiter. Wa majirani.
Tutaichambua next episode zijazo. Lakini pia kuna The Pickup, ni ya action na yenyewe ni nzuri.
Yeah, Pick Up ni nzuri.
Kuna Armored Car, kuna The Amateur. Hizo zote ni movie za action ambazo ni nzuri. Movie ambazo wanatafuta vitu vya zamani kwa mwaka huu, hopefully next episode nitamuorozeshea movie zingine. Lakini mimi lastly kabisa nataka kumaliza na movie moja ya Kinigeria inaitwa Test of Faith. Test of Faith ni movie ambayo inamzungumzia mchungaji ambaye alikuwa anaishi na mke wake wa ndoa, akaja akaitwa kwenda kumfanyia maombi mwanadada. Kumbe kufika kule yule mwanadada alikuwa ni obsessed na mchungaji, yani ndani kwake kabandika picha za mchungaji nyumba nzima.
Inaitwaje?
Test of Faith. Kwenda kumfanyia maombi, tena mkewe ndo alimwambia kwamba nenda kamfanyia maombi rafiki yangu, ana ndugu yake anahitaji kufanyia maombi, yani akashafikia stage ya mwisho. Kwa hiyo mwanaume anaenda pale kwenye ile nyumba anakuta bidada nikabandika nyumba nzima picha za mchungaji. Kumbe yuko obsessed, akilala anakumbatia picha anamuomba, anasema huyu ni wangu.
Ah ah. Mimi nikajua anaumwa.
Ana matatizo, ni psycho tu.
Anafanya
Kufika kule kumbe yule dada alimwekea dawa kwenye maji.
hivyo ni ugonjwa huo.
Mchungaji watu akalewa pale, dada akawa amelala na yule mchungaji.
Maskini.
Sasa hiyo ni story ya mbele. Story inaanza mchungaji ndio inaanza, ni mchungaji yuko anafanya mapenzi na huyo mwanadada. Lakini sasa mchungaji anarudi nyumbani anaanza kujutia kile kitendo, analaumu, anamuomba Mungu nisamee, nimekosea, anamwambia mke wake anamgusa, hataki kuguswa kwa sababu ana ile guilt, anajutia.
Mchungaji kala kondoo wake. Jamani.
Sasa mwisho wa siku ikabidi amwambie kwamba mimi nilikusaliti.
Mchafu. Mke wake. Iko kitu ni kibaya sana.
Mke wake akapata hasira, akaanza kumtreat vibaya, hampi chakula, hafanyi yani hivyo, anamwambia chakula sikiko jikoni, kajipikie mwenyewe, mimi sio housemaid wako.
Iko kitu ni kibaya sana. Oh.
Si mbona hivi, yani mambo ya ajabu.
Jamani.
Mwisho wa siku ile mchungaji akaumwa, kuja kuumwa, kuja kupimwa, akakutwa na ukimwi. Baada ya kukutwa na ukimwi, twist story ni kwamba yule dada naye ni mjamzito.
Na ukimwi ukatoa wapi?
Hapo sasa ndo story inakwenda kuwa tamu. Baada ya kugundua kwamba bado dada kugundua mjamzito, akaanza kumsumbua yule mchungaji. Yule dada anaitwa Damsel, mchungaji anaitwa King. Akawa anamsumbua, anamwambia mimi na ujauzito wako, wewe ni wangu, mimi siwezi kukuacha, yani wewe ni wangu. Mwisho
Unajua, ngoja nikwambie, huyu dada ana mapepo. Hilo ni pepo. Haiwezekani umpende mume wa mtu, alafu mume wa mtu ni mchungaji. Yaani hapana, hilo ni pepo.
sasa ukiangalia movie ndio utaelewa. Mwisho wa siku yule dada baada ya kugundua, yule mke wa mchungaji baada ya kugundua mchungaji ni mjamzito, ni mchungaji, yani baada ya kugundua kwamba mchungaji ana ukimwi, yule mwanamke akamwacha mume wake akaondoka, na akaenda akatoa taarifa kwenye uongozi wa kanisa. Unajua hizi kanisa zinaongozwa na taasisi. Wale wachungaji kuna wengine ambao wanawekwa kwenye makanisa na kuna ambao wana makanisa yao wenyewe. Sasa baada ya kwenda kushtaki kule, ile taasisi ikamtoa uchungaji, kaambia acha kuhudumia hilo kanisa, tunaita mtu mwingine ahudumie ile kanisa. Kwa hiyo jamaa akawa na depression, akarudi nyumbani stress.
Yeah, stress.
Yule damsel ambaye mwenye ujauzito akamfuata, akamkuta amelewa, yuko hoi, akaja akasafisha ile nyumba, akaitengeneza vizuri, akaipanga. Mchungaji kuja kushtuka akamkuta yule dada pale yupo ndani, yani amesha kama vile kwake, kajiacheni kama kwake yani.
Pepo hilo.
Ikabidi amuulize kwamba umeniharibia career yangu, umeniua kwa virusi vya ukimwi, umeamua kuja tena nyumbani kunidhihaki.
Lakini bado tena unaniganda kuniganda.
Akamwambia mbona mimi sina ukimwi? Akamwambia mimi na ukimwi, wewe ndio umenipa. Akamwambia mimi sina ukimwi, mimi ni mjamzito, nimetoka kliniki juzi tu nimeambiwa sina ukimwi.
We.
Yule mchungaji akakataa, hapana. Ikabidi sasa yule bidada Aende hospitalini kupima, akamletea majibu, akamwambia mimi sina ukimwi. Wewe jiulize ukimwi umeutoa wapi? Sasa ndo mchungaji, unaona unavyoshtuka. Ulikuwa unamsema dada wa watu.
Ndio nilikuwa namsema.
Yule dada ndo akamwambia ukweli kwamba mimi wakati niko binti nilikuwa nakupenda sana, nilikuwa nakuja kanisani kwa ajili yako. Yaani niko tayari nije kanisani kwa ajili, lakini sasa nikaja nikapata masomo kwenda nje ya nchi. Nimerudi nimekuta umeshaoa na huyu mtu uliyemuoa ndo amechukua nafasi yangu mimi, kwa nilikuwa nataka yani siku zote mimi kuwa mke wako. Sasa mchungaji ikabidi amfuate sasa mkewe huko alikoenda kumuuliza kwamba mimi nina ukimwi. Yule mtu ambaye nilitembea naye ni mjamzito na hana ukimwi. Ukimwi nimeutoa wapi? Sasa alienda kule alienda na bunduki kwa sababu akasirika. Kama mimi nimepata ukimwi, mtu ambaye nitegemea amenipa ukimwi, mimi sijai kusaliti ndoa yangu. Mtu ambaye nitegemea atakuwa amenipa ukimwi, hana ukimwi na ana ujauzito wangu. Na sisi tumekuwa tukistruggle for years kupata mtoto mpaka sasa hivi hatuna mtoto kwa sababu alikuwa hawana mtoto na mke wake. Sasa ndio yule mwanamke ana confess kwamba mimi nilikucheat, mke wa mchungaji.
Hey.
Akamwambia kwa nini unanitreat vile vibaya baada ya kujua mimi nimecheat, kumbe ndio chanzo cha kucheat. Akamwambia yeye, akamuuliza ulicheat kwenye kiti?
Yaani in short ni kwamba mwanamke amechiti hakusema, mwanaume kachiti kasema.
Yes. Akasema na mwanaume amecheat bahati mbaya, sio makusudi.
Alafu baada ya kusema kwa mke wake kwamba mimi nimechiti, mwanamke akaanza kumtreat vibaya mpaka akataka kufanya nini?
Mwanamke akaanza kumcheat ovyo.
Kuhama baada ya kujua mume wake ana ukimwi kwa upate alipochiti. Mwisho wa siku kaja kujulikana kwamba mwanamke mke mtu aliochiti ndo
Ndo kampa mume wake ukimwi. Alafu sasa twist story ni kwamba akamuuliza kwamba ulikuwa unacheat kwenye kitanda chetu cha ndoa? Akamwambia ndio.
Ui.
Ilikuwaje? Akamwambia nilikuwa nasubiri ukisafiri kwa sababu nilikuwa naogopa ukamatwa, nilikuwa namleta huyu mwanaume ndani. Akamwambia na hata ile siku nimekutuma, nimekwambia kuna rafiki yangu anahitaji kuombewa, nilikuwa nataka utoke nyumbani ili mimi niweze kukuchiti. Imagine.
Maskini mchungaji wa watu.
Kwa hiyo mtu yeye anajua kwamba ukimwi kapewa na mkewe, sio yule mchepuko, na yule mchepuko ana mimba, anakaribia kujifungua.
Okay, movie ya mwisho.
Inaitwa Test of Faith. Iko YouTube. Wala msihangaike pa kuitafuta, iko YouTube tu, tutawekea link kwenye description.
Movie ya mwisho ambayo unaweza ukaenda ukaiangalia. Mimi hata sitoielezea, ni movie nzuri. Inaitwa The Woman in the Cabin 10.
10. The Woman in the Cabin 10.
Yeah, hii movie ni nzuri sana. Go and watch it.
Yeah.
Yeah.
Hatuielezei, you just go and watch it. Tutakuja kuisimulia siku nyingine.
Sema story yako ni nzuri sana na vile mwenyewe.
Hiyo Test of Faith, eh? Bomba la movie yani, movie fulani ukinaanza unaiangalia unaweza kuona ya kitoto, lakini one of the best movie from Nigeria. Uche anaitwa Uche Montana yule dada mke na Frederick nani?
Yeah, kumbe ni the huyo ni
Uche Montana na Frederick nani? Frederick Leonard sijui kitu kama hicho.
hiyo Uche Montana, huyo movie zake zinakuwa ni nzuri bwana. Yeah, anaigiza vizuri sana.
Yes, wapo na anaziweka YouTube, kwa hiyo it's very easy to access.
Ni YouTube tu na mimi mwenyewe huwa ninaangalia movie zake.
Yes, this is the end of our podcast. So if you are looking for movies, ulikuwa unajiuliza utapata wapi movies za kuangalia, list ya movie tumekutajia movie nyingi, nenda kaziangalie.
Sana.
You just enjoy and don't forget to subscribe, to like and comment and share. Mimi naitwa Amani Kilaha,
Upo na
Saida Omari, mzee wa kuchapia.
Saida Omari.
Ah, Saida anachapia. Itabidi tuweze kuweka dictionary hapa sasa hivi. Bye bye.